Vita vya imani hulenga imani ya Mungu ndani ya watu. Na leo natamani nianzie na kile kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 22 na 23. Lakini kitabu ambacho tutakaa sana kwenye kile kitabu cha Yohana. Ujumbe wetu leo umebebwa sana na kile kitabu cha Marko na kitabu cha Yohana. Tutakaa hapo kwenye Yohana 9 sana sana, lakini sasa hizi tunaanza na kile kitabu cha Marko ile sura ya 8 mstari wa 22 na 23. Marko sura ya 8 mstari wa 22 na 23. Biblia inasema namna hii: wakafika Bethania, Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Mstari wa 23, akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Kuna kiulizo pale. Mstari wa 24 anasema, akatazama juu akasema, naona watu kama miti inakwenda, naona watu kama miti inatembea. Nishuke tu, andika hadi ule mstari wa 26 tu. Andika hadi 26 ili kusaidia. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Marko kuna maelezo wameyafinya, wameyaficha. Sijui kwa namna gani waliamua kuweka kufupisha namna hiyo, lakini kulikuwa na kitu cha zaidi ambacho kilikuwa mahali hapo. Kuna ujumbe mzito sana ulioko mahali hapo ambapo Mungu wakati anasema na mimi somo la imani hili, kuna vitu alianza kuzungumza na mimi kuhusu hili somo, kuhusu kipengele hiki. Lakini unakumbuka wewe ambao ulikuwepo Jumatatu, niligusia habari ya vita ya imani, adui namna anavyolenga imani yako na mtazamo wako juu ya imani sio mtazamo wa adui juu ya imani yako. Unavyoitazama imani yako sio na adui anaitazama imani yako hivyo. Utasema kwa nini? Kwa sababu nilikwambia imani ni chombo, ni silaha ya Mungu ambayo iko duniani kwa ajili ya Mungu. Kwa imani ni silaha ya Mungu iliyoko ndani yako kwa ajili ya Mungu, ili kumsaidia Mungu kujenga ufalme wake na kukusaidia wewe kwenye vita vyako. Niligusia vitu vingi huko, lakini sitamani nirudi huko tena, lakini natamani nikae kwenye somo letu la leo ambalo Mungu ameachilia siku ya leo kwenye kipengele hiki, kwenye kona hii ambayo tunaenda nayo, ambayo tumeanza na huyu mtu ambaye alikuwa kipofu, lakini Yesu wakamwomba mponye. Yesu akapaka mate, akatema mate, akakoroga tope, akapaka kwenye macho ya kipofu. Sawa. Ukisoma kwenye mistari inasema akapaka mate, akauliza, unaona chochote? Akasema naona watu kama miti inakwenda, yani inatembea. Lakini baadaye akaona huyu haoni vizuri, akaja tena akarudia mara ya pili, ndipo akasema naona watu, naona vyote waziwazi. Haleluya. Sasa nachotaka kwanza kukiona kwenye mistari hii, hebu angalia, ukiliangalia kwa namna ya kawaida hivi huwezi kuona kwamba hili jambo ni swala la imani. Sawa? Ukilitazama kwa namna ya kawaida unaweza ukaliona ni jambo la uponyaji kama wengine. Sasa utajiuliza kwa nini Yesu aliamua kumpaka tope badala ya kumwekea mikono na afungue macho yake kama wengine alivyowafungua. Haleluya. Na kwa nini huyu Biblia inasema alimuuliza unaona chochote? Kwamba Yesu alikuwa haoni kama huyu mtu anaona au haoni. Maana Yesu alikuwa anajua kila kitu.
Tumeona wagonjwa wengi ambao alifunika macho yake afu akaona, na wengine akasema mpate kuona tu kwa imani yenu, wakapata kuona. Lakini hapa anasema akapaka tope na baadaye akamuuliza. Sasa ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 9 ule mstari wa 13 hadi wa 23, tutasoma baadaye hadi wa 39, ila tuenda kwa kurukaruka. Yohana Mtakatifu ile sura ya 9. Yohana 9 ule mstari wa 13 hadi wa 23. Ni habari hii, lakini huku kuna maelezo mengine ambayo nimeona ya msingi sawa sawa na Roho alivyoachilia ndani yangu ujumbe. Anasema basi wakampeleka kwa Mafarisayo. Basi wakampeleka kwa Mafarisayo yule aliyekuwa kipofu zamani. Yaani ni yule mtu. Hii nimeendeleza kwenye habari ya yule mtu. Haleluya. Baada ya kuona waliamua kumshika kumpeleka kwa Mafarisayo. Nayo ilikuwa ni Sabato. Hapo Yesu alipomfanya zile tope na kumfumbua macho. Alifanya zile tope na kumfumbua macho. Basi Mafarisayo nao wakamuuliza tena jinsi gani alivyopata kuona. Akawaambia, alinitia tope juu ya macho, nami nikanawa na sasa naona. Basi baadhi ya Mafarisayo wakasema, mtu huyu hakutoka kwa Mungu kwa sababu haishiki Sabato. Nimeshia mstari wa 16. Nimeshia mstari wa 16. Ukisoma kwenye Marko anasema hivi, baada ya kupaka tope alimuuliza swali. Tuko pamoja? Lakini ukisoma kwenye kitabu hiki inasema baada ya kufanya tope kwenye macho yake alimwambia nenda kwenye birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Angalia kwenye kitabu hicho, angalia kwenye kitabu hicho tuangalie kuanzia mstari wa ngapi? Okay, nisha mstari wa 16, nitasoma baadaye kule mstari wa 17 wa 16. Wewe nimalize tu wa 16 wote. Haishiki Sabato. Wengine wakasema, awezaje mtu mwema mwenye dhambi kufanya ishara kama hizo? Kukawa na matengano kati yao. Basi wakamwambia yule kipofu mara ya pili, wewe wasemaje katika habari zake kwa vile alivyokufumbua macho? Akasema ni nabii. Ngoja nishe tu mstari wa 17. Alipompaka tope mara ya kwanza, Yesu alimtoa nje ya kijiji. Tulivyosoma mwanzo, never? Akamtoa nje ya kijiji. Baada ya kutoa nje ya kijiji, akaenda kuweka tope, akatema mate yake, hakuweka maji kwenye tope, alichukua udongo, maana akatema mate, akoroga, akapaka kwenye macho, alafu akamtuma aende kwenye birika la Siloamu. Haleluya. Ule mstari wa 10, hebu rudi ule mstari wa 10, ile ile Yohana 9. Asema basi wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yeye akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alinipaka tope, akanipaka macho, akaniambia nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa nikapata kuona. Sawa? Alienda Siloamu akatumwa. Yesu amemtoa nje ya kijiji, ameenda kumpaka tope. Baada ya kumpaka tope akamwambia nenda kanawe. Tuko pamoja? Hakuongozana aenda kanawe, alimwambia nenda kanawe. Baada ya kunawa yule mtu hakuweza kuona vizuri. Maanake baada ya kunawa alirudi kwa Yesu tena. Na aliporudi kwa Yesu, angalia Yesu anasemaje? Anasema unaona? Anasema naona watu kama miti. Naona watu. Ameenda kunawa Siloamu. Wale wanaofahamu historia ya Siloamu, kama ni msomaji wa Biblia mzuri unaweza kuelewa Siloamu nini maana yake na kwa nini iliwekwa hiyo maji, hizo birika, na kulikuwa kunatokea nini kwenye hizo birika. Kwa sababu ni sehemu ambayo ilichaguliwa, na wakati mwingine malaika huingia kuchukua maji mara moja, na watu wa kwanza kuingia akapona. Nafikiri mnafahamu hilo. Sasa anasema kanawe.
Yesu ametenda muujiza kupitia maji na tope, lakini anamtuma akanawa. Alafu yule mtu amerudi, maanake kama alienda alikuwa anatumia fimbo, alipoenda Siloamu, aliponawa alitarajia kupona, lakini hakupona, akawa anaona watu kama miti. Maanake bado akahitaji gongo lake kurudi kwa Yesu. Akafika kwa Yesu, Yesu akamuuliza unaona? Anasema naona watu kama miti. Yesu akagundua bado, akapaka tena mara ya pili tope. Huyu mtu amepakwa, ameenda na anajua Yesu huwa anawaponya watu mara, na yeye ameenda na ameona hakuna kitu, na Yesu huyo huyo tena anampaka tena tope. Kwa lugha rahisi unaweza kusema kwa nini Yesu hakumwambia tu apone? Na kwa nini huyu mtu alijisikiaje? Umefikiria namna ambavyo umeenda umechomwa sindano afu umeambiwa hii sindano inaponya kabisa, alafu unafika nyumbani unashangaa ghafla uko vile vile, uko vile vile, au maumivu yamepoa kidogo afu yamerudi kwa kasi zaidi. Sasa haleluya, haleluya. Mtu aliyefumba macho ataona giza peke yake, na mtu ambaye ameanza kuona kwa sehemu, huyu mtu anapata mateso makubwa kuliko asiyeona. Unasema kwa nini? Umaiona vitu vikizunguka, unajisikia? Bwana Yesu asifiwe. Unajisikiaje vitu vinapozunguka? Kizunguzungu, kichwa kinauma, eh? Macho yanauma, haujisikii vizuri. Kwa lugha hii, huyu mtu wakati anatoka Siloamu kwa mara ya kwanza alipata changamoto kubwa sana. Je, ategemee fimbo yake au ategemee macho ambayo yanaona watu kama miti? Ategemee nini? Kutoka Siloamu hadi kwa Yesu, maana Yesu alimpeleka mbali, mpaka kurudi kwa Yesu aliko anakomsubiri, maana bila shaka alimwambia nenda urudi. Sasa utumie kipi uzoefu? Macho yako ambayo yanaona watu kama miti, maana kama ni barabara unaona inafanya nini? Inayumba. Na Biblia inasemaje? Alikuwa haoni watu kama miti peke yake, lakini alikuwa anaona watu kama miti na kwenda, maanake spidi ilikuwa inaongezeka kwa sababu yale maluelue. Unasema ni kweli afadhali, lakini bado changamoto, kwa sababu ndani yako lazima kichwa kitauma, lazima nasikia kizunguzungu. Kwa nini? Kwa sababu unaona watu kama miti, kuna mchanganyo. Yesu anamtuma tena kwenye maji yale yale ambayo amempaka tope zile zile, maji yale yale anamwambia kanawa. Hakumwambia sasa kwa sababu kule hujapona anakubadilishia, nenda mto Galilaya au nenda mto wote ule au nenda bahari nyeusi. Maana Israeli imezungukwa na bahari tatu, aende upande wa bahari nyekundu, aende ipi? Aende ipi? Lakini bado anatuma kwenye birika lile, wala hakutuma kisimani kwa mtu, akatuma kule kule tena. Sasa huyu mtu amepata shida kuja, anapakwa tope tena, manake afumbe macho ategemee fimbo yake. Na mtu alishaanza kama dalili za kuona, japokuwa kichwa kinauma, anarudi tena aanza kutegemea fimbo kama mtu kipofu kabisa, kumbe alikuwa anaona watu kama miti. Nisikilize kwa makini sana, itakusaidia kitu. Baada ya pale akapata kuona, akarudi kwa Yesu. Baada ya kurudi kwa Yesu, Mafarisayo walimtafuta yule mtu, wakamkamata, wakaenda naye hekaluni, tuambie ulipataje kupona? Sasa sio kila mgonjwa aliyefunguliwa na Yesu mwenye kipofu, aliyekuwa kipofu, ambao Mafarisayo walienda kumkamata na kumhoji habari za uponyaji wake. Hapo unanielewa eh? Kwa nini huyu aliyepata changamoto kwenye uponyaji, huyu tena anapata changamoto mara ya pili baada ya kuona? Mafarisayo walimkamata wakasema, tuambie uliopataje kuona? Akasema, najua alinipaka tope akaniambia nikanawa, nikaenda mara ya kwanza, mara ya pili. Walipomhoji wakasema huyo mtu haishiki Sabato, ni mwenye dhambi. Wao wenyewe wakatengana kule ndani, wanasema anawezaje mtu mwenye dhambi kufanya ishara hizi? Haleluya! Kwa nini vita imeinuka kwa ajili ya uponyaji ambao ameponywa mwingine? Yaani niliyeponywa ni mimi, wanakuja kunikamata, wananihoji habari ya uponyaji, nimeponywa ponywaje, wakati wanajua kabisa nilikuwa ni kipofu.
Haleluya, haleluya. Vita ya imani inalenga imani ya Mungu ndani. Na ndio maana ukiangalia waliendelea kuhojiana na wao mpaka wanagombana wao kwa wao, maanake kule ndani walikuwa na hasira na ule uponyaji wa wao, na ndio maana walianza kusema, sasa imekuwaje amemponya? Mbona sasa mwenye dhambi anawezaje kufanya hili? Wamekanganyika, na ghafla ndani yao kila mmoja amewaka hasira. Angalia, tusome, tuishie mstari wa 18. Haleluya, haleluya. Anasema hivi, basi Wayahudi hawakusadiki habari zake ya kuwa alikuwa kipofu kisha akapata kuona. Hata walipowaita wazazi wa yule aliyepata kuona, wakawauliza wakisema, huyu ndiye mwana wenu ambaye mnasema kwamba alizaliwa kipofu? Amepataje basi kuona sasa? Wazazi wake wakawajibu wakasema, tunajua ya kuwa huyu ndiye mwana wetu, tena ya kuwa alizaliwa kipofu, lakini jinsi aonavyo sasa hatujui, wala hatujui ni nani aliyemfumbua macho. Muulizeni yeye mwenyewe, yeye ni mtu mzima, atajisemea mwenyewe. Mstari wa 22. Wazazi wake wakasema, wazazi wake walisema hayo kwa sababu waliwaogopa Wayahudi, kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo atatengwa na sinagogi. Unaelewa? Biblia inasemaje? Ilikuwa ni siku ya Sabato. Ilikuwa ni leo tungesema Jumapili. Kwa kipindi kile walikuwa nasali Jumamosi. Okay, leo tunasali Jumapili. Tuko pamoja? Mchungaji na watu wake wametoka, wamesikia kwa muumini fulani kuna mtoto alikuwa kipofu, sasa anaona. Wameenda kuandamana kutaka kuhoji kwa nini ameponywa na huyu anayemsema Yesu. Angalia, wanakana. Na Biblia inasemaje? Huyu mama na huyu mtoto walikuwa ni waumini. Kwa nini anasema waliogopa kutengwa na kanisa? Haleluya. Maana yake hata huyo mtoto alikuwa anamjua, lakini ilipofika kwenye swala la imani walimkana kama anamjua. Eti unasema huyu ni mwanenu, wanawezaje kumjua mama afu wasimjue mtoto? Inawezekanaje wakaitwa wazazi kuhojiwa habari ya mtoto? Wazazi wanajulikana, ila mtoto waliyemzaa mwenye miaka 40 hawajui, hawamjui kwamba alikuwa kipofu, ila wazazi wake wanawajua. Haleluya. Hivi unanielewa? Unanielewa? Wanahoji. Nyinyi wazazi tunawafahamu, lakini mzazi kwa sababu aliogopa wale watu akasema ni kweli alikuwa kipofu, kwa sababu alikiri ambao na wao wanajua, lakini jinsi alivyoponywa sijui. Muulizeni, ni mtu mzima, mtu mzima. Unajua watu kwenye kutafuta uponyaji ni rahisi sana. Watu kumtafuta Bwana ni rahisi sana. Wanaweza kumtafuta Bwana. Sina uhakika huyu mtu kwamba wazazi hawakuhangaika sana. Na hao watu inawezekana kwenye hekalu hapo waliombewa mara kadhaa. Inawezekana waliomba mara kadhaa. Lakini baada ya kuponywa liliingia jambo jingine jipya. Haleluya. Haleluya. Hebu nisikilize. Ukiendelea kusoma huku chini ule mstari wa 35 na 39. 35 hiyo hiyo Yohana Mtakatifu 35 na 39. Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, maana walimtenga na kanisa kwa sababu anamkiri Yesu. Kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe waamini mwana wa Mungu? Wamwamini mwana wa Mungu? Wamwamini mwana wa Mungu? Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini? Yesu akamwambia, umemwona naye anayesema nawe ndiye. Akasema, naam, naamini Bwana. Akamsujudia. Yesu akasema, mimi nimekuja Ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone, nao wanaoona waweze kuona. Asema nao wanaoona wawe vipofu. Sasa ukirudi huko nyuma, Biblia inasema ule mstari wa 27 na wa 28, anasema akajibu, nimekwisha kuambia wala hamkusikia, mbona mnataka kuwa wanafunzi wake? Basi wakamshutumu wakisema, wewe mwanafunzi wake yule, sisi tu wanafunzi wa Musa. Hawa walibeba imani ya Musa. Haleluya, haleluya. Na ndio maana unapofika kwenye swala la imani, kuna vita lazima inuke inayohusu imani. Utasema kwa jinsi gani? Kwa sababu imani iliyo ndani yako au imani unayoitafuta, hiyo imani haimtegemei Mungu aliyekupa hiyo imani, inakutegemea wewe uliyepewa hiyo imani. Imani haitetewi na Mungu ambaye amekupa imani. Imani inatetewa na mtu aliyepokea imani. Utasema kwa jinsi gani? Angalia kwenye kitabu hiki, huyu mtu shida yake ilikuwa ni imani, na hata uponyaji wake ulikuwa swala la imani. Na ndio maana Mungu alitaka kuona kama je, anaamini. Kama imani yake asingekuza mara ya pili, angerudia Siloamu hata mara sita. Umenielewa? Angepakwa tope, angeenda, angerudi tena, angeona watu kama miti, angerudi tena. Lakini Biblia inasemaje? Aliporudi, manake hii mara ya mwisho alitengeneza imani. Na ndio maana baada ya kwenda kanisani, walipomhoji akakataa, akamhoji akakataa, walimtoa nje kwamba sisi hatukutaki, wewe ni mwanafunzi wa huyo, sisi ni wa Musa, tunayo imani tofauti na wewe. Haleluya. Alipomtoa nje, Yesu alikuja baada ya huyu mtu amegombana na ndugu zake. Kule kuna wazazi, kama kulikuwa kuna baba na mama, kuna wajomba, kuna binamu kule ndani. Haiwezi kuwa peke yake. Haleluya, haleluya. Hebu nisikilize. Akaamua kugoma kumkataa Yesu na imani yake hadi anatoka. Anapotoa nje, pote mbali, hata kama nitapoteza kanisa sawa, hata kama nitapoteza sawa. Akatoka nje na alikuwa na amani tu. Aliposikia Yesu ametoka nje, bado mtu anatetea imani. Yesu alishuka, alienda. Unajua kwa nini? Alienda kumwambia uko sahihi, endelea kupigana. Sikiliza, huwezi kumwona Mungu wakati unapambania imani. Utamwona Mungu baada ya kushinda imani yako. Ni rahisi siku hizi, unajua inawezekana tu Mungu aliamua kuniponya. Sikiliza, lazima umkiri Kristo kwenye imani yako. Haleluya. Kwa sababu kwenye imani yako ndiko adui anakoitafuta. Sasa bahati mbaya sana watu siku hizi wanajitetea wao, hawaitetei imani yao. Wakati adui analenga imani, atalenga maisha yao, atalenga vitu vya mwilini vinavyohusiana na maisha yao na imani zao. Hawezi kuja akasema mimi natafuta imani yako. Biblia inasemaje? Aliuliza habari ya uponyaji. Ni nani aliyekuponya? Ni nani? Inawezekana na wewe uliyepata maswali kama hayo. Afu kafika mahali unashindwa kueleza kwamba niliomba mwenyewe niliponywa, au kuna Mungu aliniponya kupitia mtumishi fulani. Unashindwa kueleza. Ukifika mahali unaanza kuona ni bora wakimbie, lakini sio kutetea imani yako. Kama huyu mtu angesalenda kwa wale watu wanaotafuta imani ya kwake, imani yake ingekuwa si kitu mbele za Bwana. Unajua, hawawezi kukuuliza kwamba hivi una imani ya Yesu ya namna gani, ila watakuuliza unasali. Kwa nini hawaulizi je, unaona au huoni? Lakini waliuliza ni nani aliyekuponya.
Na uliponywa ponywaje? Aliposema ni nani aliyeniponya, akaanza kuuliza uliponywa ponywaje? Swali halianzii kwenye imani, halianzii kwenye imani. Ngoja nijaribu. Hebu chukua Biblia yako, anzia kile kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari wa kwanza. Nataka uone kwenye sura nyingine ninapoenda na hili somo anze kuelewa, kwa sababu kuna wakati unaweza kusema hivi, inawezekana? Inawezekana kweli? Na ndio maana kuna watu wengine, sura ya 3 mstari kwanza wa kwanza, kuna watu wengine akifika wanashindwa kuelezea, je, wameponywa hawajaponywa? Hawezi kuambia hata ndugu zao. Kwa akifika anatakiwa ajifanye kama bado anaumwa vile vile, kumbe amepona. Anachogopa, anaogopa kuhojiwa ameenda kuombewa wapi. Kwa kama alikuwa na kilema inabidi aende hivyo, anajifanya kama ana kilema, kumbe alishapona na Mungu alishamponya. Kama alikuwa mnyonge atakuwa anatabasamu akiwa mbali na watu, akifika kwenye familia ambako anajua huyu alikuwa mgonjwa ni mnyonge, kwa anajifanya mnyonge. Hebu tuende hapo, twende hapo. Yes. Ndio. Ndio. Ati ndivyo alivyosema Mungu. Sema kwanza. Kwa nini huyu nyoka anaenda kuuliza habari za matunda? Manake alikuwa anajua sheria za matunda. Kwa nini hakuuliza habari ya mipaka kwamba mnaruhusiwa kutoka au kuogelea kwenye mto gani? Mto Frati au mito hii mingine miwili? Kwa nini hakuuliza habari hiyo? Mtu anakuja kukuuliza swali, hivi nyinyi huwa mnasali salije? Kwa maana ameshajua namna tunavyosali. Kwa hiyo anaanza kuhoji habari za kusali wakati anajua habari namna tunavyosali. Haleluya. Haleluya. Eti mnaombaombaje? Huwa mnaombaombaje mkiwa huko? Manake anajua namna mnavyoomba, anatafuta sehemu ya kukukamata, kuvunja imani yako ndani. Ati mmeambiwa msile matunda yote. Wewe nani aliyekuambia tusile matunda yote? Haleluya. Mwanamke akajichanganya. Ametuambia tusile tule matunda yote, huu mti tusile. Unampa nafasi. Unajua si watu tunarukaga na kuruka, watu tunaomba, tunacheza na kucheza.